Kila siku huwa anawaambia kitu moja, usione celebrity mwenye ako trending ama mwenye ako famous ukaanza kujilinganisha na maisha yake yenye anaishi. Hujui mtu anapitia uchungu gani, hujui mtu anapitia mateso gani, hujui mtu anapitia struggle gani, na hujui mtu ni bidii gani ameweka ndio apate ile do. We kwa mtandao unakuwa tu unaanza kuhype wasanii, ma celebrity hao, hey, hey, Otile Brown, hey, Diamond Platnumz, oh sijui Alikiba, oh sijui Emanuela, lakini hujui watu wanapitia maisha gani. Sasa imagine just a whole Sheryl Gabriela venye anajulikana, a whole Sheryl Gabriela nudes zake zimekuwa exposed pale Telegram. Manze, nakwambia ni mbaya na inauma. Sijui wazazi wanaisikiaje hii penye wamekaa, ama wameifeel aje kuona mtoto wao amekuwa trending, na kwa si hata ku trending kwa kitu mzuri, kwa kitu yenye kila mtu anaongelea mbaya. So Sheryl Gabriela alichukua time yake akatoa bra, akatoa panty, akakuwa kitanda, akaanza kujirekodi akiwa naked. Kwanza ile was anaonyesha na simu tu yake, surely out of all, surely. Na hii yote inatokea na wababas. Ndio kwa sababu naambia wangu usiangalia ma female celebrity ukadhania watu wako na pesa, watu wanapata hii pesa kirahisi. Hii pesa wapati kirahisi. Hao watu wana struggle, hao watu wanapitia uchungu, hao watu wanapitia shida, lakini unaenda tu kwa mtandao unaanza kuwa hype. Hey, hey. Kwanza chunguza maisha ya mtu. Wewe imagine sasa penye Sheryl Gabriela amekaa, anafikiriaje? Kwanza ako na msongo wa mawazo. Ni kitu hakuwa ana expect itakuwa trending, Kitu hakuwa ana expect itakuwa exposed kwa media, but ishafika kwa media. So issue ilikuwa ni Sheryl Gabriela, kuna conversation ile chat walikuwa nayo na mbaba, walikuwa na chat, ilikuwa usiku. Kibahati mbaya mbaba akaacha simu yake na ako na wife. So wakati wife alishika ile simu, hiyo ndo wakati Sheryl Gabriela alikuwa anajirekodi, akaanza kumtumia zile manudes. So ile bibi akachukua advantage, akaona basi imefika time juu mbabazi wangu huyu mwanaume wangu huwa anatokanga na huyu dem, so acha nionyeshe huyu dem venye life iko hapa nje. Yeye akachukua zile mavida akaanza kuzipost Telegram. Sasa juu yeye ni celebrity na ako famous, wacha zianze kurun, zinakimbia kaa kitu ingine. Sheryl Gabriela kuamka asubuhi anaanza kuulizwa na mabeshte wake, nini ilifanyika jana usiku? Nini ilifanya hadi ukaanza kujirecord hizi video zako zikaanza kuexposed kwa media? Demu ako na msongo wa mawazo, hajui anzie wapi aishi wapi. Sasa penye controversy imeingilia sana ni Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria amesema hii mienendo ya wasichana imeenda zaidi. Kwanza akianza na Alicia Kanini, amesema Alicia Kanini na Sheryl Gabriela washikwe. Amesema anaweza samea Naipei, Marion Naipei kwa sababu za Marion Naipei zilikuwa kidogo, lakini Sheryl Gabriela na Alicia Kanini wawe arrested immediately, kwa sababu anaona wazazi hao wasichana wamewachilia sana, hawatilii maanani ya kuwafunza heshima kwa jamii. Na ukiangalia historia ya Sheryl Gabriela, Amekuwa ni mtu wa babas. Kuna time alishasema alishaidate mzungu fulani hapo mbaba, an old age man ambaye alisaidia kusomesha sister yake. Unaona? Si ati ni story imeanza leo. Na if you have ever had a rough week, just thank God. Kwa sababu wewe sio Sheryl Gabriela. Eh? Unajua everything that could go wrong has gone catastrophically wrong for her. Unajua hii kitu ilianza. Huyu dem kitu ya kwanza aliweza kuoniwa 12 million Kenya shillings. Kama mnakumbuka ile battle ya Nations TikTok Challenge yenye ileta top TikTokers wote around the globe, wenye wale TikTokers wote wa Afrika, kulikuwa na challenge ile battle ya dancing challenge, sawa? Na wadhamini walikuwa wanatoka Burkina Faso. So baada ya Sheryl Gabriela kushinda ile challenge, kuna zile gifts zilikuwa collected pamoja, zilikuwa worth 12 million. 12 million. Hii pesa hata Gabriela hakuona, hata shilingi hakuona. Sawa? Sasa leo vitu zimeenda private. Sawa? Na zimekuwa worse. Video zake za private BBL zikakuwa leaked. Unaona hiyo? Zikakuwa leaked in a way that hata kama ni mzazi huwezi jua unaanzia wapi. First of all, najua Sheryl Gabriela watu wamemjua wakiwa na I am, wakiwa na Kabugi. Hao ni ma content creators wenye kwa hii life kila mtu amekuwa akisema undo, that's my role model, that's my role model. Lakini mimi huwa najiuliza kitu moja. Nini huwa inasukuma hao madem mpaka wanafika kufanya kitu kama hiyo? Juu kama mnakumbuka kuna time Willy Paul alirelease nyimbo. Alirelease nyimbo inajiita Kuku. Hii nyimbo alitoa kitu 3 years ago. Na haikuwa na hype. Hii nyimbo Sheryl Gabriela akaichukua kwa challenge yake. Akaanza kutoa lyrics. Hii nyimbo ikaanza kuwa trending kwa mtandao. Ikatoka from 2 million views mpaka 22 million views. Up to now, ukiangalia kwa nyimbo za Willy Paul, hiyo ndio the most, ukiangalia hizo ndio the most trending songs za Willy Paul. Na alipewa ganji fine. So sijui kitu, sijui ni hao mademu wanafanyanga nini do. Hiyo ndio kitu mimi najaribu kujiuliza. Hao mademu wanafanyanga nini do? Lakini we should give Sheryl her flowers. We should give Sheryl her flowers. Mbona? Na tunaanza kusema congratulations Sheryl Gabriela, kwa sababu producing such a clean content sio rahisi. Hii sio content unaamka tu asubuhi, toa kamera, video pap. No. Hii inataka consistency na ujasiri. Hii ni content ya kujinyima food for 2 days. Hapo uko sure hakuna kitu pale kwa simu tu. Hapo wenyewe unajua wenyewe mimi sijakula. Hata nikienda kuonyesha na simu tu yangu, I'm good. I'm good.
Pia kwa bathroom, Kwa bathroom unafaa make sure ukienda umeweka zile kitu kama waxing na Gillette, ndio make sure zile maeneo zenye unaenda kufanyia usafi ziko clean, sawa?